Mimi kama jeshi la polisi na waamuru mtoke nje ya hii sero kabla sijawafanya kitu kibaya.
Sisi sio binadamu wa kawaida.
Sisi sio binadamu wa kawaida.
Nyie ni akina nani?
Masonki.
Misukule ya Mzee Kombo.
Toba. Nyie misukule kwa namna gani? Wakati mzee Kombo kanambia nyie hapo mlikuwa mnaleta vurugu, mmempiga mkewe akaamua watie sero huku. Sasa katika harakati za kuwatia sero hamtaki kutoka. Kwa nini hamtaki kutoka kwenye nyumba ya mtu? Mnang'ang'ania.
Ndiyo.
Ndiyo.
Kwa nini mnang'ang'ania kwenye nyumba ya mtu?
We are falling in love.
Hata ingekuwa ndio wewe afande, kwa mazingira haya tulivu, CA ya kutosha.
Sio CA Shemtoi.
Nawe usinifundishe sana kitundu, AC ya kutosha, utulivu wa moyoni, unawezaje kuondoka? Sisi hapa tumepapenda, hatuwezi kuondoka.
Mnapapendaje nyumbani kwa mtu? Mwenye nyumba hajaridhia nyie muendelee kubaki hapa. Kwa nini nyie mnalazimisha? Sasa mimi nawaambiaje? Tokeni nje kabla wadudu hawajanipanda kichwani.
Acha wakutofyole tu,
Acha wakutofyole tu.
Mnasemaje nyie?
acha wakuchape.
Hamdala unalazimisha sana tatizo blaza.
Mimi afande Dula sio Amdala.
We hapo Hamdala tu kwetu. Alafu si hapa wenzako misukule tushakwambia sio binadamu wa kawaida upo. Misukule gani mna akili timamu mnanijibu? Mngekuwa nyie kweli mandondocha msingenijibu chochote. Nyie mna akili timamu msinisumbue. Hebu tokeni nje.
Hatutoki.
Afande Dulayo.
Naitwa Dula sio Dulayo bwana mdogo, sawa?
Aya sawa, Afande Dulayo.
Usiweke yo, sio Dulayo, naitwa Dula.
Afande Dula, sisi usitupelekeshe. Tushakwambia sisi ni misukule na huyu mzee Kombo ndo katuroga.
Kombo katupiga buyu ya kidigitali.
Nyie misukule gani mnajitambua? Oya nyie, msinipotezee muda ujue. Mabwabwa nyie, hebu tokeni nje.
Kwa namna gani misukule itoke nje?
Ushawahi kuona wapi misukule inatoka nje? We tuache mjomba we.
Katika kitu sikipendi kwenye maisha yangu, ubishi. Sitaki ubishi mimi. Nitawageuza sambusa za nyama sasa hivi hapa. Nimewaambia tokeni nje nyie mabwabwa.
Sisi hatutoki Fauzia.
We sisi hatutoki.
Mimi nani?
Fau.
Fauzi.
Ah, kuda dadeki, nazama ndina.
Jama kunyangishi. Ulijuaje mjomba? Siku nyingi hatujacheza. Jama ndani tucheze.
Mnataka mcheze nini nyie?
Itajulikana mundani jama.
Sizami mabwabwa nyie. Na mnakoelekea nitaita kikosi hapa. Afande Hamdala, unawezaje kuita kikosi kwa sababu ya misukule? You will be a first person in the world to call a police because of misukule. This will be a wonder thing. I wonder how comes brother. We tuliza kishundu mjomba, si hapa ni misukule. Msukule gani unaongea Kiingereza? Alafu nyie msinifanye mimi mtoto mdogo. Japokuwa sijawahi kuiona misukule kwa macho, lakini nasimuliwa. Hizo stori nimezipata. Misukule haiwezi kuzungumza, ni kama mabwabwa tu. Sasa nyie misukule gani mnatia kelele? Mnanitukana, mnaongea maneno kibao. Sasa mimi nasemaje? Msinifanye mimi mtoto mdogo, nina akili timamu, ni mtu mzima. Tokeni nje.
We sisi hatutoki.
Blaza, sisi tushakuelekeza. Kama hutaki pashuka kishundu. Tushakwambia sisi hapa hatutaki, hatutoki hapa.
Tumerogwa sisi wenzako.
Kombo katuroga mchawi.
Haya sawa, leo sasa misukule mnaachiwa, mnatoka nje.
Hapana, tumeipenda hali ya kuwa misukule katika shelo ya Kombo. Hapa hatutoki sisi.
Sasa ni kwa namna gani?
Ni katika hali ya mapenzi ya dhati, love attachment.
Kwa kweli mimi Afande Dula nimechoka kuvumilia matusi, maneno ya kebehi kutoka kwenu nyie mabwabwa. Sasa kwa sababu mnajifanya wabishi, hamtaki kunisikiliza, hali ya kuwa mimi ni chombo cha dola. Ngoja niite kikosi tuje tuwafanyie kazi. Ita mjomba, sisi tuko tayari kivita, ili mradi tu wasiwe makomando komando komando, ambie sisi ndo vipenzi komando. Hii ni maajabu. Nyie hapo mmenambia kwamba nyie ni misukule. Sasa ni kwa namna gani misukule naijua korabu ya Jinako na Mondi Komando? Kwa namna gani?
Namna ya nyokwa.
Tulishakuelekeza mjomba, sisi ni misukule ya kishasha. Sio hiyo tu, na ile awe tunaijua.
Sasa mbona mmevaa kanzu na kofia?
Sisi maulamaa pia.
Sisi ni maulamaa.
Maulamaa tena, alafu nyie msinichanganye. Hebu toka nje.
Hatutoki Ashura.
Hatutoki bwabwa wewe.
Kudadeki. Kombo.
Naam, vipi?
Wananitusi.
Wewe unajifanya mali safi ilozeeka, si ndio? Na ni kwa namna gani? Na ni kitu gani ulichomtilia mzee Zumbe kiasi kwamba anasahau kwamba ratiba ni ya kwangu, anakuja kwako na anapumzika, hana wasiwasi kabisa? Umemtilia nini mume? Sina chochote nilichomtilia, ni mahaba ya njiwa, mahaba kedekede, mahaba ya kidigo, viuno mjegeje, ndivyo vinavyomfanya Zumbe asahau hata hiyo ratiba. Manyuzi, hivyo unajitaka ama hujitaki? Yaani unajihabwanga kabisa mbele yangu eti mahaba ya njiwa, mahaba ya nini ya kidigo. Hivyo unajitaka ama hujitaki? Unataka nikumalize? Na kuuliza, unataka nikumalize? Ratiba kama ya kwangu ni ya kwangu, ratiba kama ni ya kwako ni ya kwako. Usikabe hadi kwenye njia zangu. Huyu mwanaume nimeanza naye, wewe umenikuta tu. Sasa usitake mimi nianze kuchachuka hapa, nyumba utaiona chungu hii. Usibweke bibi, na hiyo mibweko kama mbwa mwenye ntakuntaku, sio kwamba mimi nitakuogopa.
Sikuogopi. Na nikwambie tu, nikupe siri. Mwanaume kwangu anazidisha ratiba kwa sababu ya kidomodomo chako. Unaongea sana wewe. Mwanaume hata starehe kwako. Sasa nikwambie tu, punguza kidomodomo hicho, la sivyo ratiba itazidi kuwa hivyo hivyo na hutaweza kuibadilisha. Sasa kama mimi sio Bikachala, hiyo ratiba nitashindwa kuibadilisha. Ratiba itabadilika na mabadiliko yake yatakuwa ni ya kimankumanku kisawasawa. Wewe utaondoka humu ndani. Nitaondoka eh? Labda umroge Zumbe, na umroge kisawasawa, maana hataweza kukiacha chuma cheupe. Mtoto kipotabo, nimezeeka na utamu wangu upo. Kwa shepu gani? Shepu yenyewe hiyo kaa kijiti cha kugeuzia vitumbua. Wewe ya kwako iko wapi? Shepu huna, sura ndo mtihani kabisa, na rangi yako nyeusi hiyo kama pua ya nyani. Unathubutu kunipiga? Siwezi kuvumilia. Hotate Zumbe.
Naam.
Kwa hiyo mitofyule huisikii wewe?
Naisikia.
Mke wako anataka kunitoa kizazi huko wewe. Mume wangu, nadhani umeiona shida ya kufuturu uji peke yake, kupiga dry uji pweke pweke bila futari. Umeiona hiyo shida? Sasa ndo ujue kwamba mimi napitia maisha ya shida sana. Tabu ninayoipata mimi mke wako, na hizi tabu zote ni kwa ajili yako. Kwa nini hutaki kujituma?
Ni katika hali ya uchovu tu mke wangu. Hakika nimeiona ni tabu kweli kweli. Leo nimepuliza uji kiasi kwamba hadi punzi yanitoka mie. Nachoka, punzi sina. Sa mke wangu mie nitaanza kujituma kama ndo hivi.
Mambo si hayo tena mme wangu. Nenda mtaani katafute riziki. Tena katafute riziki halali. Ukipata 1000 au 2000 inatosha kabisa futari. Unanunua viazi au miogo au magimbi, tunakuja kupika pa nyumbani na utakula futari nzuri kama unayokulaga kwa mzee Nasoro. Mimi nakuahidi mme wangu, nitakupikia vizuri na utaenjoy.
Sawa mke wangu, mimi nitajitahidi, japo mikono yanilegea, ila nitajikaza hivyo hivyo. Nijitahidi nipate hiyo 1000 au 2000 kwa sababu ya kununua futari.
Na kuombea mme wangu, insha Allah, jazakallahu khairi. Mwenyezi Mungu atakupa zaidi ya hapo.
Amin. Sa mke wangu, dakutwala saa ngapi? Maana tumbo na unalaanza kundonyola. Ule uji waenda kuharibu ratiba ya kujaza futari katika utumbo mnene.
Usijali mme wangu, leo utakula mara tatu. Kwanza jioni hii si umekunywa uji mtupu, nitakupikia tena chakula, wali na maharage utakula. Halafu pia daku utakula kwanza, utakula baada ya kula. Sijui ule baada ya kula utakula daku alafu utanila mimi.
Kabla ya kula daku nitakula kwanza. Nimezipata taarifa zako. Wakati mwenzako anakwambia tuondoke mjomba, hapa pagumu, wewe unamwambia hamna kuondoka, tumepapenda. Sasa wewe ndio unammotivate mwenzako asitoke hapa selo, si ndio?
Wewe kwanza ni nani?
Macho umeyafyatika kwenye kishundu, au sio? Combat huioni?
Hapana kiongozi, ndio maana nachanganikiwa. Mi macho yangu yana makengesha kidogo, nashikia shauti ya kiume, lakini naona mtu kama kavaa abaya.
Kuda deki kamanda, hao mabwana wanadharau, mimi mwenyewe sijapata kuiona. Hao ni wakuchezeshea tu watoke.
Naleta dau hapa, ngoja
Kuniangishi
Wawashie moto mjomba.
niwaonyeshe nyinyi.
hota tena nemi.
Mi hapa naenda nje.
Tunataka tucheze.
Inatosha Shalma.
Weshemtoi kamanda huyo we.
Wewe usinipigie kelele, we Shalma unataka kunitoa meno, si ndio?
Shega, mimi si Salma na nimevaa baya, si ndio? Tuendelee kucheza, akili itakukaa sawa tu hiyo. Pokea.
Kuna vile vishikaji vya TikTok vinasema it is over uncle, it is over.
Kitu hiyo nimeiona hiyo mjomba. Kampiga kamanda.
Kombo, Shemtoi kampiga komando huku.